Pamoja na kwamba ni usiku, tena usiku wa manane, kama nilivyowaambia, Mheshimiwa Rais amekuwa sambamba sana na Twiga Stars, na niliwaambia yeye tayari alishawaandalia muda mwafaka mzuri kabisa wa kuongea nao na akawagawia viwanja, lakini amesema pamoja na kwamba ni usiku, pamoja na majukumu yake makubwa, amesema apate hata dakika ndogo ya kuwasalimia tu ili mjue kwamba yuko pamoja nanyi. Kwa hiyo hapa tunavyoongea, Mheshimiwa Rais yuko hewani. Mheshimiwa Rais, kwa heshima zote na kwa upendo huu ulionao kwa Watanzania na hawa watoto wako hawa, karibu uweze kuwasalimia.
Haya, asante, asante. Hello, hamjambo wote?
Jambo.
Haya, nimefuatilia, nilikuwa na kijishughuli kidogo cha siku ya wanawake ninamalizia, nimerudi ndani, nimefuatilia, nimekuta mko mnafanya kuchangisha fedha kwa ajili ya Twiga Stars. Nikasema hii shughuli isinipite kabisa kabisa. Kwa hiyo kwanza niwapongeze kwa hilo mnalolifanya. Nimefuatilia, nimesikia michango imetoka mingi kidogo, lakini kaona na mimi nitie mkono wangu. Kwa hiyo nadhani na mimi nitachangia kama milioni 15 hivi. Basi nawatakia kila laheri na mfanikiwe na mkusanye fedha nyingi zote zitakazoahidiwa hapo mzikusanye, ili timu yetu iende ikafanye vizuri.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa upendo huo na kwa mchango huo, na sisi watoto wako hapa tunakuwakilisha, tuko na taasisi baadhi hapa na wananchi wengi na wako wengi kwa kweli. Ukumbi umependeza kama unavyoona, na watu amsha ni kubwa sana ya kuichangia timu yako hii ambayo tayari ulishaonesha mkono wa kuweza kupeperusha bendera ya taifa vizuri. Tunakushukuru sana sana.
Asanteni sana, washukuru wote uwanjani.
Mama huyo mama. Mama, mama huyo mama, mama huyo mama, mama huyo mama.
Asante sana.
Tusherehekee katika hili, tusherehekee kwa niaba ya mama Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Hassan Suluhu. Asante mama.
Taifa linakuaminia, kazi endelee, oh, kazi endelee, mama, kazi endelee, kazi endelee. Harambee, harambee mama, harambee. Harambee, harambee
Thank you. Asanteni sana kwa hilo, ila upigaji wa makofi uzingatiwe jamani. Kama una simu tia mfukoni, usianze mambo ya Mwijaku ya hivi. Kidogo kuna wengine tunapata taabu kidogo.